Kuna Fiston Kalala Mayele mmoja tu, mtu anayefanya kazi ya kufunga kuwa rahisi kama kutafuna karanga, mwanaume wa shoka kweli kweli. Wakati anatua Yanga alionekana mchezaji wa kawaida sana, na wengi pia walimbeza kutokana na rekodi zake za kawaida pale ndani ya AS Vita DR Congo. Hakuwahi kuwa tishio sana akiwa nchini mwake, lakini alipotua Yanga alikuwa ni mchezaji mwenye kasi na utulivu wa kutosha. Anakupa kila kitu ambacho striker halisi anapaswa kutoa kwa mashabiki pamoja na timu yake. Alicheka na nyavu mara 33 kwenye ligi kuu katika misimu yake yote miwili. Kwanza alianza na mabao 16 katika msimu wa kwanza na kukosa kiatu cha dhahabu ambacho kilikwenda kwa George Mpole alikuwa akicheza ndani ya Geita Gold na kufunga mabao 17 katika msimu wa pili. Alitupia mipira hiyo 17 nyavuni na kumaliza kinara huku akilingana na Saido Ntibazonkiza ambaye anachezea klabu ya Simba. Lakini katika ubora huo hajawahi kuifunga Simba wala Ruvu Shooting katika mechi zote alizokutana misimu miwili. Amewahi kuwatandika Simba katika mechi mbili za Ngao ya Jamii, lakini si kwenye ligi kuu. Mchezaji huyo mwenye staili ya kutetema kana kwamba kuna baridi kali, lakini jua lipo la utosi, ambaye kwa sasa amehamia Pyramids ya kule nchini Misri, huku akiacha Yanga kwa historia nzuri sana aliyoitengeneza. Ameondoka Yanga huku akiisaidia kutoa taji la ligi kuu mara mbili, Ngao ya Jamii mara mbili na kuisaidia kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao. Na ndiye mfungaji bora michuano hiyo akimaliza na magoli 7. Alitikisa nyavu mara 7 zaidi. Fiston Kalala Mayele ambaye pia amewahi chezea TP Mazembe ya Kongo alizaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1994 kule Mbuji-Mayi, Zaire. Siku hiyo alikuja kwenye ulimwengu ambao umejaa visa na mikasa mingi sana. Mwenyezi Mungu hakumwacha baki hivi hivi, akampa karama ya viguu vyake ambavyo vina kasi kama duma. Fiston Kalala Mayele alikuwa akicheza mshambuliaji wa kati alipokuwa Yanga na akivalia jezi nambari 9 mgongoni mwake. Takwimu zake katika misimu miwili akiwa Yanga, alicheza dakika 4359. Michezo aliyocheza ilikuwa 56, alifunga magoli 33, magoli ambayo alihusika nayo yalikuwa 42. Top scorer katika ligi kuu alipiga magoli 17, alitoa assist 9, akapiga hat-trick moja kwenye ligi kuu. Na huyo ndiye Fiston Kalala Mayele. Mashabiki wa Yanga walimpa jina la Pele wa Yanga kutokana na umahiri wake, kasi yake na chenga zake pia vile vile. Na ndiye alikuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa ligi za ndani barani Afrika. Sisi tunamwambia welcome again Fiston Kalala Mayele. Hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna babamba.